Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia moja kwa moja kiganjani kwako ikiwa tu umeweza kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini na kufanya kusubscribe, unakuwa unapata taarifa. Bwana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama unatoka nje ya Tanzania basi niandikia hapo chini unatoka nchi gani, nami baadaye nitapitia maoni yako kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu huko uliko. Usijali kabisa, maoni yako nitayajibu. Bana, unafahamu mnyama Simba anashiriki kombe la shirikisho, kombe la FA, kumrazi, kombe la FA yani Azam Sports Federation Cup, ambako kwa siku ya jana hapa nazungumzia wapinzani wao Da Young African waliweza kutangulia kabisa kwenye fainali za kombe hilo baada ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya mchezo huo ambao ulikuwa unapigwa pale mjini Tabora, ambapo ulikuwa unapigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kuweza kufanikiwa kuweza kuwafunga. Hapa nazungumzia Biashara United ya Mara bao 1-0. Sasa mchezo wa leo ni mchezo mkubwa kabisa, anazungumzia bara la Afrika na Afrika nzima kwa ujumla, watakuwa wanatizama kati ya Simba Sport na Azam FC, moja kati ya vilabu ambavyo mara ya mwisho vilipoweza kukutana mchezo huo ilikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu, ambapo Simba aliweza kulazimishwa suluhu ya bao 2-2. Hapa nakumbuka Idi Nado akiweza kufanya maajabu alipoweza kuingia kama sabu kwenye mchezo huu baada ya kuweza kumtungua Aishi Salum Manula kule anakotagiaga njiwa, na gemu hiyo kuweza kumalizika bao 2-2. Sasa mchezo huu hautohitaji kwamba uishe suluhu kwa suluhu, bali anahitajika kuweza kupatikana mshindi ambaye ataweza kuiwakilisha timu yake kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA, kwenda kukutana na Young African. Hapa nazungumzia Julai 25 kule Tanganyika Stadium, uwanja kutoka Kigoma. Bana, mimi nimekusogezea kikosi cha mnyama Simba kinachoanza leo hii, mchezo huu muhimu kabisa, mchezo wa kukata na shoka kabisa. Sasa golini yupo hapa, anazungumzia Air Manula, Aishi Salum Manula. Mwalimu Didier Gomes Da Rosa amehakikisha kabisa baada ya kuweza kukosekana kwenye mchezo uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City kutokana na kuweza kupatiwa kadi mbili za njano, kwa hiyo akakosa mchezo, lakini kwenye mchezo huu ameweza kumwanzisha Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wa Air Manula, moja kati ya magolikipa ambao tunawategemea sasa hivi katika kikosi cha taifa wa Tanzania, na mnyama Simba yeye anamtegemea kabisa Aishi Salum Manula kuweza kulinda bao au kulinda goli katika mchezo huu wa leo. Ndio maana Didier Gomes Da Rosa ameweza kumwanzisha kama kipa namba 1. Huku beki namba 2 amesimama Shomari Kapombe. Hapa nazungumzia Show Me The Way, namna ambavyo Shomari Kapombe anakuwa ni moja kati ya mabeki visiki kabisa, beki ghali kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kuanzisha pia mashambulizi. Kwa hiyo leo Didier Gomes Da Rosa anahitaji huduma yake, ndio maana akaweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi cha leo kuweza kuhakikisha anaisaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kupata matokeo. Huku beki namba 3 hapa nazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Leo ameweza pia kupata nafasi akisimama kama beki namba 3 kuhakikisha Didier Gomes Da Rosa anaweza kupata ushindi ambao utakaweza kumpeleka katika fainali ambayo itaweza kuwakutanisha endapo mnyama Simba akishinda. Lakini Sasa huku namba 4 amesimama Kennedy Juma akichukua nafasi ya Pascal Wawa ambaye kidogo ameanza kulega ndani ya kikosi cha Didier Gomes da Rosa, na ndio maana umeweza kuona sasa hivi akimtumia Kennedy Juma katika kikosi chake kama safu ya ulinzi akisimama kama beki namba 4 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huku namba 5 amesimama Joash Onyango, Mkenya kabisa. Wapinzani wanapenda kumuita Babu. Joash Onyango leo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha wakina Idi Nado hawezi kumwaga majalo ambao atakaenda kusababisha kuweza kuleta fataki ya aina yoyote ndani ya kikosi cha Simba, yani kuzuia yale mashambulizi ya mara kwa mara. Unafahamu Joash Onyango ni mmoja kati ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana kuweza kutuliza mashambulizi, na pia ni mmoja kati ya mabeki ambao wanaweza kutengeneza safari nyingi sana za kwenda hewani, yani napozungumzia mipira ya kichwa. Huku namba 6 amesimama Tadeo Lwanga. Unafahamu ubora wa Tadeo Lwanga, namna ambavyo amekuwa akiweza kuisaidia klabu ya Simba kuweza kutuliza mashambulizi na kuweza kuanzisha mashambulizi. Hapa nazungumzia kiungo mkata umeme kwenye mchezo huu wa leo kuweza tegemea kabisa kuweza kupata kadi ya njano kutoka kwa Tadeo Lwanga kwa sababu ni kiungo mkabaji, kwa hiyo shughuli yake lazima aweze kuitimiza vyema. Huku namba 7 amesimama Clatous Chama Triple C, mwamba wa Lusaka. Unafahamu ubora wake, namna ambavyo sasa hivi ameweza kurudi kwa kasi ya 4G baada ya kuweza kuwatundika Mbeya City. Leo atahakikisha kuweza kuisaidia klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kuhakikisha kwenye mchezo huu wa leo wanapata goli ama wanaweza kuifuzu Simba iweze kuingia hatua ya fainali dhidi ya Young African kama wakishinda. Huku namba 8 amesimama hapa, anazungumzia Mzamiru Yassin, akihakikisha kabisa anaweza kusambaza mipira yote ambayo leo itakuwa ni shughuli yake hiyo moja tu, kuhakikisha zile pasi zake mujarabu zinaweza kuwafikia washambuliaji wote ambao watakuwa wanasimama katika safu ya ushambuliaji. Huku namba 9 amesimama John Raphael Bocco. Nafahamu ubora wake sasa hivi baada ya kuweza kutoka katika majeraha, amerudi kwa kasi ya 4G. Sasa hivi kila mechi amekuwa ni mtu wa kutungua. Kwa hiyo leo wakae vizuri Azam FC, wajiandae kabisa kuweza kutunguliwa na John Raphael Bocco, mchezaji wao wa zamani kabisa, alipotoka hapo ndo nyumbani kwa John Raphael Bocco. Kama akistaafu basi anastahili kuweza kurudi Azam FC. Huku namba 10 amesimama Rally Bwalya, unafahamu moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuwatungua kabisa magolikipa kule kwenye engo ambako kipa anajua kabisa ni ngumu kuweza kufuata, ni ngumu kuweza kufunga, lakini kwa Rally Bwalya imekuwa ni jambo lake la kawaida. Umeweza kuona katika michezo iliyopita, hata mchezo wa huu uliopita wa Simba dhidi ya Mbeya City uliweza kuona ubora ambao aliweza kuonesha Rally Bwalya mpaka kocha kuweza kumwanzisha katika mchezo mgumu na mkubwa kama huu ambao utawakutanisha vigogo hawa. Huku namba 11 amesimama Luis Jose Miquissone aka Konde Boy. Mwalimu amesema kwamba leo kaa humo. Ibana, hicho hapo ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC.